Leo Che Malone Fondoh amepewa thank you.
Che Malone.
Amepewa thank you na klabu ya Simba ikisemekana kwamba amemuuza kwenda USM Alger. Kuna namna ulitamani kuona combination kati ya Che Malone Fondoh pamoja na Rushine De Reuck?
Nilikuwa natamani sana kuona combination kati ya Kalabu Shamo.
Klabu Chomona.
Kalabu beki yetu yule ambaye yuko pale Burkina Faso bila I think mwana Burkinabe yule ambaye anacheza pale nyuma na Hamza hapa mwisho ndo alimaliza hivyo. Kutokana na ameonyesha uwezo na utulivu wa juu pengine kuliko hata Che Malone ambaye mara kadhaa alionekana kuwa pamoja na ubora aliyokuwa nayo, lakini kuna makosa ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anaipelekea timu kupitia wakati mgumu ndani ya kiwanja. So mimi The Rock kwangu ni ingizo ambalo uwezo, uzoefu ni mbali sana kumzidi Che Malone ambaye ameondoka, na ndio maana hamuna mwana Simba yeyote aliyepokea thank you ya Che Malone kwa masikitiko. Hamuna ambaye amepokea hivi. Kwa sababu ukiangalia sasa wana Simba, ushataja beki ambao unawakubali, basi utamtaja Hamza, watamtaja Kalabu. Che Malone watamtaja, lakini utatengeneza mjadala. Why Che Malone? Uko naona hivyo.
Nini unaikumbuka kwa Che Malone Fondoh tangu ajiunge na klabu ya Simba mpaka sasa anaondoka kwenda USM Alger?
Ni nyakati ambazo alikuwa anafanya timu inapitia wakati mgumu kiwanjani.
Nyakati ambazo
Alikuwa anafanya timu inapitia wakati mgumu kiwanjani. Alikuwa anafanya makosa ambayo alifanya wenzake wacheze pengine mara mbili au tatu ili kuweza kufunika ama kufukia ile kosa ambayo alifanya. Na ndio maana ifikiaga hatua mpaka mwenyewe alikuwa anatumia kurasa zake za kijamii kuomba misamaha kwa makosa ambayo alikuwa anafanya kiwanjani. Hiyo ni kati ya vitu ambayo ilikuwa inatufanya sisi tamkumbuka mchezaji unasajiliwa na timu ili ukacheze ufanye vizuri. Sio inapotokea hujafanya vizuri basi hapo kweli alikuwa anatupitisha nyakati ngumu sana.
Nyakati ngumu.
Ilipelekea mpaka watu kuwa na hisia kwamba huenda ilipelekea hatua, kuna wakati ilikuwa nafikia hatua kwa wale wengine ambao pengine wana overthink, wakawa na overthink kuona kwamba huenda labda anatumika na wapinzani kuhujumu timu.
Akiingia uwanjani pressure.
Kwa sababu leo anafanya machi ambayo anafuata tena anafanya, baada ya machi mbili tatu anakosea, afu makosa zile zile ambazo zinakuwa zinafanana.
Kijiti ameachiwa kocha Fadlu, ambapo tumejua mwaka jana slogan ya Simba ilikuwa ni mnasajili vijana, lakini mwaka huu kama imekuwa mnajenga timu lakini mlikuwa mnasajili vijana, upande wa pili mkasema kwamba anasajili wazee, lakini mwaka huu kama inaenda kuwa ni tofauti kwa sababu tunajua kuna tetesi za Jonathan Sowah kuhusishwa na klabu ya Simba mwenye umri wa miaka 30 na huyu Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29.
Tunajenga timu.
Ni unahisi ni kitu gani Simba ameangalia kwenye kigezo cha umri tofauti na mwaka jana?
Kwa ligi ya Tanzania, ligi ya Afrika, hizo miaka bado ni umri za ujana sana. Yani miaka 29, 30, 30 bado ni umri ya ujana na za kukimbiza sana. Tukisema tufate umri hapa ndani, kuna wachezaji mfano kama tunaongelea Ali Aucho leo hii, alikuwa ni mchezaji, ilikuwa ndio nguzo ya Yanga, lakini alikuwa na miaka nyingi zaidi. Alikuwa ndio nguzo pale ndani ya Yanga. Alafu ukiangalia hata wachezaji ambao wanataja nguvu, mfano kama Jonathan Sowah, pamoja na hiyo miaka ambayo umesema 30 years, lakini nguvu, kasi, akili ambao anauonyesha akiwa ndani ya kiwanja ni mara mbili au mara tatu ya mastriker wengi ambao wana umri chini ya yeye ambao yuko naye. Kwa umri just a number. Kwa umri ambao wako nayo bado ni umri ya ushindani, na pengine ndio umri ambao ya kusema sasa yuko matured enough kwa ajili ya kuweza kutetea timu.
Tumeona huko kwa wapinzani wenu kama ndo wameenda kwa vijana kuchukua kocha miaka 35, wakina Offen Chikola. Hii kama wazee sasa wamekuja upande wa pili, vijana wameenda upande wa wazee.
Ndio mimi nilisema pale mwanzo, yani kama usajili yako, yani mchezaji tegemeo unamtoa Tabora, timu ambayo ilinusulika kutelemuka daraja, ndio mchezaji tegemeo, alafu unataka ufanye vizuri Afrika, hapo kidogo panakuwa na matatizo. Unaenda shindana na mtu ambaye yeye mchezaji yake tegemeo anaenda kumtoa Mamelodi.
Kwani Chikola pale atakuwa ni tegemeo?
Nawacheka kwa dharau. Sina usajili wa mbwembwe.
Lakini Balla Conte kue.
Sina usajili sasa kama Balakonte. Balakonte amecheza na Simba, tulikuwa kundi klabu ya kombe ya shirikisho.
Umeona?
Shirikisho wao timu yao ndio timu ambayo Imekamata mkia. Simba sisi timu yake CX Faction. Simba tulipiga nje ndani, Balla Conte akiwa mule ndani ya kiwanja. Sasa unasemaje yuko bora? Pona nini? Ubora yake iko wapi? Ukichukua hata namba na performance ya yeye na Kagoma amezidiwa mbali. Na hiyo sasa wao ndio usajili wao mkubwa ambao wanaona walifanya. Hiyo Conte.
Kwa aina sajili ambazo timu yenu imefanya Simba na malengo yenu mchukue ubingwa na vile vile kama alivyosema rais wa klabu ya Simba muweze kuchukua ubingwa Afrika. Unaona kwa hizi sajili mlizozifanya zinakizi vitu ambavyo mnahitaji?
Kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu tunachukua wachezaji katika matimu ambayo sisi kwa Afrika imetuzidi level. Mamelodi. Unaweza kuona kabisa huyu anataka huko, naona eh? Kwa hiyo sasa mimi naona isajili ambayo tunafanya ni sajili ambayo itatufanya sasa zile malengo za club, malengo za mwenyekiti wa bodi yetu wa wakurugenzi, malengo maono za mwekezaji wetu ya kuona Simba inafanya vizuri Afrika na kuchukua hata ubingwa wa Afrika zinatimia. Wenzetu Mamelodi, wenzetu Ahli, tunaona wanafanya vizuri. Huwezi kuta wanachukua mchezaji ambaye atakuwa tegemeo wa kusaidia timu yake akamtoa hizi timu za chini. Ila unaona sajili zao atachukua mchezaji kutoka Ulaya, Amerika ya Kusini huko. Kwa ili Simba sisi tuweze kuwa washindani wa hizo vilabu, ule shindani ya isiyo na fluke, basi ni kuweza kusajili wachezaji kutoka huko, walau kutoka kwao, kutoka timu ambayo imetuzidi sisi level kama wachezaji tegemeo. Ndio kitu ambacho imetokea. Tumeanza na Deriuk na panao wengine kutoka Mamelodi, wa timu ambao ziko mbali sana. Mbali sana kwa soka ya Afrika.
Baadhi ya mashabiki wanaodai kwamba Mangungu atoke madarakani na wakidai kwamba Simba kwamba imefeli, na tunajua mara mwisho uligi mechi ya mwisho ndio imehukumu na inachukua ubingwa na vile vile imeweza kufika fainali na mnaongoza kwa ranki, mpo namba 5 Afrika. Lakini wao wanadai kwamba Simba imefeli. Unahisi imefeli wapi?
Kwanza swala ya kusema Mangungu aondoke madarakani, kwa hoja ambazo wamezitoa bado sio hoja hai ambayo inaweza kusema kiongozi atoke madarakani. Simba inaendeshwa kwa mfumo kwa katiba, eneo katiba. Simba ni taasisi, katiba ya Simba inatambulika na shirikisho na hata serikali. Ndani ya katiba ya Simba imeweka miongozo za namna gani ya kumpata kiongozi na namna gani kiongozi anaweza kuachia ngazi. Huko naona sasa sababu ambayo amezileta bado hazina hazikidhi zile vigezo ama miongozo za kikatiba za kusema afai. Leo ukisema Mangungu atoke madarakani kwa sababu amefungwa na Yanga, useme Mangungu atoke madarakani kwa sababu Simba imekosa ubingwa miaka 4 yeye akiwa kiongozi, hapo inabidi tukutafakari akili yako kidogo, itakuwa labda inao matatizo. Hizo sio sababu za kumfanya kiongozi ajiuzulu, ila hizo zinaweza zikawa sababu inapofika muda ya uchaguzi na kumwambia bwana, wewe ulishindwa kutufanyia 1 2 3 kipindi ya uongozi yako ya madaraka, kwa hiyo utupishe, tuchague mtu ambaye atatufanya sisi tushinde, atatufanya sisi tubebe vikombe, atatufanya sisi tusajili wanachama mpya. Lakini sio kusema kwamba eti mtu ajiuzulu kwa sababu akiwa bado hajamaliza muda yake. Hamna hiyo mwongozo ya kikatiba. Badala yake hapo tunaamua kukanyaga katiba alafu tufanye mapinduzi ambayo ni kinyume ya sheria na utaratibu. Alafu nikwambie kwa mfumo ya soka ya Tanzania, kwa mfumo ya soka ya Tanzania hasa vilabu ya Simba na Yanga, kuna simu ikipigwa ikisema tu Mangungu ondoka, achukue hata masaa 2.
Soka Tanzania. Simu ikipigwa.
Yeah, ila sio mimi MC Petit kusema Mangungu must go. Mangungu.
Simu itoke wapi sasa? Ni nani huyu ambaye ikipiga simu moja jambo linatekelezwa?
Kuna hiyo simu ikiita tu, hebu achie kiti, iwe Mangungu iwe nani, ikiita tu achukie hata masaa 2.
Ya nani?
Wewe elewa tu, kuna simu ikiita.
Sasa ndio tujuze MC Petit.
Kuna simu ikiita watakwambia hapo mwenye comment, ikiita ikisema Mangungu achia kiti, dakika 0. Ila sio kwa mimi kuchapa mdomo, sijui Mangungu simutaki, sijui Engineer Hersi. Natwanga maji tu mwenye kini. Ila kuna simu tu ikisema hebu kaa pembeni, dakika 0.
Kwa aina
Masaa haipiti. Kwa hiyo niseme tu wenzangu, ni kweli hatujafanya vizuri, labda kuna ahadi ambazo Mangungu aliahidi hazijatimia.
Amalize muda yake, tumweke pembeni, tuchukue fomu, tugombee ama tuchague watu ambao tunaona wanaweza kutuletea mabadiliko. Hizi makelele pembeni tunamnufaisha nani? Hizi makelele unaleta kipindi ambayo sisi tunataka kufanya usajili, maana yake nini? Unatuhujumu. Utaki timu ifanye bien. Milango pale ziko wazi, wasilisha bana. Hatujafanya vizuri, tunaona ifanyike 1 2 3. Yaani leo hii mtu anatoka anasema kwamba oh me mo au wajumbe yako wa bodi sio kama taja ni majina. Try again, si try again ndo mtu ambaye Mo anamkubali. Alijiuzulu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mo akasema hapana, mimi bado nakuchagua, twende na kuamini. Mwekezaji anamwamini. Mimi leo hii niseme sina imani naye. Kipi? Kama mwekezaji ambaye anatoa hela anamwamini, anamkubali na bado yuko naye. Kwamba Mo, mimi ndo na uchungu na Simba kumzidi Mo. Mimi ndo na uchungu na hela ya Mo kumzidi Mo. Kwa akili tu ya kawaida. Common sense. Sio kweli. Sasa tusikubali kuingia katika ajenda ambazo ndani yake ukitafsiri, ukiichunguza unaona kabisa kuna propaganda ama chuki ambayo iko mo ndani. Na mimi nasema tuko hapa, hakuna lolote litafanikiwa katika yale ambayo waliyapendekeza.
Hakuna lolote?
Litafanikiwa katika yale walipendekeza. Kuzuia wanasimba wasinunue jezi, hawatafanikiwa. Kuzuia wanasimba wasiende Simba Day, hawatafanikiwa. Kuzuia wanasimba wasiende viwanjani kuangalia Simba anapocheza mpira, hawatafanikiwa. Tuko hapa journalist, Mungu atupatie uhai, maisha, tuishi utaona.
Tumalize na hili. Jana imetoka majina ambayo wagombea katika chama cha CCM, na vile katika majina hayo ni pamoja na Engineer Hersi ambaye jina lake limekatwa katika jimbo la Ubungo la Kigamboni, vile vile Arafat Haji huyu ambaye naye jimbo la kule Zanzibar alikuwa anagombea, majina yao yamekatwa.
Jambo.
Pengine na nne imeamua kwa viongozi hawa kutopendekezwa.
Hapana. Hapana, ila mimi kitu naamini ni kwamba hawana nguvu ya kisiasa ndani ya Chama Mapinduzi, ndio maana hawajapitishwa. Kwa sababu waliopitisha ni kamati za wilaya, kamati ya mkoa, baadaye kamati kuu ya CCM ndio ikapitia zile majina na kuona je, haya yaliyopitishwa inabariki? Na kama yenyewe iliona inabariki, basi hawana nguvu. Ukiona Engineer Hersi Arafat hawajapitishwa, hawana nguvu ya kisiasa ndani ya Chama ya Mapinduzi. Yani wao hawana, yani Jemedari Saidi ana ushawishi mkubwa ya kisiasa. Yani Baba Levo ana ushawishi mkubwa ya kisiasa ndani ya CCM kuliko Engineer Hersi wala Arafat. Basi ndio tafsiri yake. Ibwe ana ushawishi mkubwa kuliko hao watu ambao wamekata. Ndio tafsiri yake.
MC Petit, shukrani.
Merci mingi mama.